Hapo unaanza kumshikashika mpenzi wako, unampitisha ulimi mkunduni, unampitisha ulimi kwenye masikio, unaanza kuchukua romance, unaunyonya ubo wake vizuri, nyonya kama koni, taratibu kwa mahaba, nyonya vizuri, huku unajiandaa. Mtoto wa kike huku unalia kwa mahaba yote, huku unajidekeza mtoto wa kike, huku unatia mbwembwe zote. Mshike vizuri kitakatifu, mshike uwezavyo mtoto wa kike, mnyonye vizuri uchi wake, nyonya vizuri kei yake, pitisha ulimi kwenye kuma yake, ufike vizuri, yani ufike vizuri kistaarabu. Hakikisha ule ulimi unazama vizuri kwenye kei ya mpenzi wako. Hakikisha ule ulimi unazama vizuri kwenye mkundu wa mpenzi wako, aidha wa kike au wa kiume. Watoto wa kiume wenyewe sasa hivi bila kunyonywa wanakuambia mimi siwezi kudindisha. Napata maswali mengi sana, napata maswali kila kukicha, mimi bila kunyonywa Malkia wa mahaba mimi sidindishi, bila kufanya hivi mimi sidindishi. Kwa nini? Mwingine ndio utaratibu wake mwenye alijizoesha kwamba bila nikinyonywa lazima nidindishe, bila kunyonywa mimi sikojoe. Kwa hilo ni jinsi ulivyojizoesha wewe toka na unavyofanya mapenzi na mpenzi wako wakati huo, ndio jinsi kama ule ugonjwa umeshakufanyaje, umeshakukolea. Yaani kama mtoto wa kike akishaanza kufirwa hawezi kuacha. Hawezi kufanyaje? Hawezi kuachwa. Kwa nini hawezi kuacha? Kwa sababu kashazoea ile neno kufirana. Kwa hiyo sasa nataka tu niwaambie watoto wa kike, wakati wa kufirana usifanye mazoea. Yaani wakati wa kufirana usiwe, yani usione kile kitendo ni kitendo cha ajabu sana. Ni starehe kama starehe nyingine. Mtoto wa kike unaanza kumlamba vizuri mpenzi wako, mnalambana, unachukua mwana, unajibinua mwenyewe. Ukiamua kulala chali utafirika vizuri, ukiamua kujibinua utafirika vizuri. Yaani wewe mwenyewe jinsi unavyotaka kujiweka mtoto wa kike wewe mwenyewe. Lakini staili moja ya kufirana kwa mtoto wa kike ni ile kulala mbuzi kagoma au chuma matembele, tunaita sisi wenyewe watu wa Uswahilini. Unachuma matembele, unachumaje? Unataka kufirwa mbuzi kagoma, unatakaje? Basi mtoto wa kike unahakikisha unabinua kifua chako hapo, umeshalambwa vizuri, umelambwa kumako vizuri, umemnyonya mtoto wa kiume nani mkundu vizuri, umenyonya mboo yake vizuri kistaarabu. Basi hakikisha kifua kile unakibinua vizuri mtoto wa kike, hichi kidari kilale kwenye kitanda vizuri. Huu mkundu sasa ubinue kistaarabu vizuri ipasavyo. Sasa wewe mtoto wa kike hakikisha ile mboo unaitendea haki, unaishika vizuri kistaarabu, unaishika vizuri kistaarabu, unaushika kwa madaha yote, unaushika kistaarabu, unashika vizuri. Unajisi mimi ninavyoshika hii, ninavyochezea. Unaona mimi ninavyochezea. Unahakikisha sasa ulivyobinuka wewe mtoto wa kike, wewe ndo unatakiwa ushike hiyo mboo vizuri, wewe ndo unatakiwa uchomeke. Lakini kabla hujachomeka unatakiwa utumie kitu gani ili mtoto wa kike usiumie? Nini mafuta gani unatakiwa utumie? Huwa tunasema kuna mafuta ya kufirana. Kama huna uwezo wa kutumia mafuta ya kufirana, tena shilingi 5,000 tu ya Kitanzania, ambao unaweza kukutana na mafuta mazuri, yani mafuta ya kufirana. Yanapatikana maduka yote nchini Tanzania, hata si hapa tu, hata nje unaweza ukaagiza kama una marafiki zako pia wanapatikana huko. Mafuta yetu pia unaweza ukapata kwenye maduka yetu. Unaweza ukatutafuta pia kwenye namba zetu tukakupatia au tukakufikishia popote pale ulipo. Mafuta yao ni shilingi 5,000 tu ya Kitanzania. Mafuta ni madogo tu, size kopo kimoja cha maji. Unachukua mafuta yako yale, unaanza kujipakaza kwenye matako ya mwanamke, mtoto wa kike. Pakaza vizuri kwenye tako lako. Tako linang'aa, tako linavutia, tako linateleza. Chukua uboa mwanaume wako upake vizuri yale mafuta, paka vizuri yale mafuta. Chukua ubo wako mtoto wa kike, huo ni ubo wako unaomiliki mwenyewe uko chumbani. Unajipimia mwenyewe kistaarabu, unajipimia mwenyewe kwa madaha. Unachukua ule uboro mwenyewe unaudumbukiza vizuri kwenye mkundu wako wewe mtoto wa kike. Usione aibu kumwambia mpenzi wangu unasikia raha. Usione aibu kusema kwamba endelea kuchomeka mpaka ufike nisikie raha. Endelea kuchomeka mpenzi wangu, chomeka vizuri kistaarabu, huku mtoto wa kike unakata kiuno, yaani unajipimia mwenyewe unakata. Ukiamua kukata tako moja au kibinua mguu mmoja huku unakata yote tu shwari. Unamwambia bebi, asante kwa kunifira vizuri, asante na.